Taharuki imetanda katika shamba la shirika la ustawishaji wa kilimo la Ndabibi huko Naivasha, kaunti ya Nakuru, baina ya wakulima wa mashamba madogo madogo na watu walio na ushawishi mkubwa kuhusu haki za kulima shamba hilo. Zaidi ya wakulima 500 wa mashamba madogo madogo ambao wameungana na kuanzisha kampuni ya Kirobon Farmers Limited wanasema polisi wamewafurusha na kuharibu ekari 850 za mimea yao ya chakula katika juhudi za kuondoa kwenye shamba hilo ambalo wamekuwa wakilima kwa miaka mingi.
Hii ndiyo gharama ya ardhi hii inayozozaniwa. Ardhi hii yenye rutuba ni sehemu ya kipande cha ardhi cha ekari 32,000 ambacho wakulima wa mashamba madogo wanasema wamekuwa wakilima kwa miaka mingi chini ya mpango wa kuikodisha. Hata hivyo, mimea hii michanga ya chakula ikiwemo mboga na mahindi ni ishara tosha ya mzozo unaotokota.
Tayari saa hii vile tuko hapa tumeharibiwa shamba ekari 850 chakula, viazi na mahindi.
Sina chochote, nimekopa maneno nini, nimekopa mbegu, lakini sina pesa ya kurudishia mwenyewe. Sasa nimelima kila mahali, sisi sina chochote, na sisi nilikuwa natafuta chakula ya watoto.
Na katika kile kinachoshukiwa kuwa utoaji wa ardhi kwa zaidi ya mtu mmoja, wakulima hao wanatoa wito kwa serikali kuchunguza upya mpango wa ukodishaji wa ardhi hiyo inayozozaniwa. Polisi wameonekana wakishika doria kwenye shamba hilo kwa siku 3 zilizopita.
Unarushiwa, wamerusha tear gas, wamemaliza. Hapo kuna OCS, kuna OCPD, kuna DC, kuna DO. Kila mtu wa serikali wanasema hii ni order from above.
Watu wamehangaika kupita kiasi. Sasa tunaomba serikali kama wataona namna ya kugharamia watu wenye wamepoteza mali yao kwa mashamba, warudishiwe pesa zao.
Kamishna wa eneo la Rift Valley Abdi Hassan aliyezuru sehemu hiyo wiki iliyopita aliwaagiza wale waliowataja kuwa wavamizi waondoke kwenye ardhi hiyo mara moja, akisema kuna kesi mahakamani kuhusu ardhi hiyo inayozozaniwa. Polisi wanasisitiza watu walifurushwa kutoka ardhi hiyo ni wavamizi, kutimuliwa kwao ni halali na wataruhusiwa tu wakulima walio na hati halisi za mikataba ya kukodisha ardhi yao kuendesha shughuli za kilimo kwenye ardhi hiyo.